E bwana, ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo ama zile stori ambazo zimechukua nafasi katika yale maswala ya kandanda hapa nchini, kimataifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili uwe wa kwanza kupata habari hizo, basi na kuomba subscribe na gusa alama ya kengele. Ukisha subscribe basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi, yani smartphone, kwa sababu utakuwa umesubscribe na umegusa notification. Basi fanya hivyo, subscribe na gusa notification, kialama cha kengele hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya yote hayo mawili kwa pamoja, basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani kila siku kila saa, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo moja kwa moja katika mkono wako. Basi nakusihi subscribe na gusa alama ya kengele. E bwana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuifata Al Hilal Tripoli huko nchini Libya katika ile michuano ya kafu ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimeshatua katika ardhi ya Libya na tayari kuwakabili Al Hilal Tripoli ya Libya siku ya Jumapili katika jiji hilo la Tripoli. Warabu hao wa Al Hilal Tripoli watakuwa nyumbani katika dimba lao ili kuweza kuwakabili hao wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao utachezwa kama nilivyokuambia Septemba 15 siku ya Jumapili. Baada ya kikosi cha Simba kutua, imeonekana kuwa gunzo kwa wachezaji wa klabu ya Simba akiwepo Fernandez Mavambo, Christian Leonel Ateba, goalkeeper Musa Kamara pamoja na Jean Charles Ahoua wameonekana wakiwa gunzo sana, wakizungumzwa sana katika jiji hilo la Tripoli, ambapo Waarabu hao Al Hilal watashuka katika dimba lao la nyumbani kuwakaribisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Tanzania chini ya kocha Fadlu Davids, ambapo tayari kikosi hicho kimeshatua katika ardhi ya Libya katika jiji hilo la kifahari la Tripoli hapo nchini Libya, tayari kabisa kwa kazi ya Jumapili kwa kabili Waarabu hao wa Al Hilal Tripoli ambao ni second stage ya ligi ya kombe la shirikisho, Simba wakianzia katika ngazi ya pili kwa sababu ya ukubwa tofauti na Al Hilal Tripoli, ambapo Simba wana pointi nyingi zaidi tofauti na Al Hilal Tripoli, huku Simba ni ya saba katika viwango vya kafu ya virabu kutoka upande huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo Simba ndio wakubwa zaidi ya Al Hilal Tripoli, hivyo Simba wakaanzia ugenini kuwafata hao Waarabu wa Al Hilal Tripoli. Hivyo kikosi cha Simba kimetua katika jiji la Tripoli kikiwa na wachezaji 25 pamoja na benchi zima la ufundi pamoja na maafisa usalama ama msafara ambao wameongozana na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ila gunzo likiwa kwa wachezaji nyota wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Fernandez Mavambo, Joshua Mutale pamoja na Christian Leonel Ateba, bila kumsahau Jean Charles Ahoua, wamekuwa gunzo sana katika jiji hilo la Tripoli, hususan mashabiki wa Al Hilal Tripoli wakiwazungumzia sana na wakiwapiga picha sana na wakitamani hata kuzungumza nao kwa kile ambacho kinaendelea katika jiji la Al Hilal Tripoli. Simba ama kikosi cha Simba cha wachezaji 25 kimetua katika jiji la Al Hilal Tripoli.
Na mashabiki wameonekana kuingia upepo jinsi ama kupata ubaridi jinsi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikitua katika jiji hilo la Tripoli hapo nchini Libya, ambapo Simba watamenyana na hao Waarabu wa hapo katika jiji hilo la Tripoli, yani hawa Al Hilal Tripoli. Hivyo Simba wameshatoka katika jiji la Al Hilal Tripoli na gunzo limetanda kwa mashabiki wa Al Hilal Tripoli wakiwazungumza na kutaka kuwafahamu kiundani wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Fernandez Mavambo, Christian Leonel Ateba, golikipa Musa Kamara pamoja na Jean Charles Ahoua MVP huyu na kinara wa asisti katika ligi kuu ya NBC ameonekana kuwa lulu ama gunzo mbele ya mashabiki ama raia wa katika jiji hilo la Tripoli huko nchini Libya, wakitaka kufahamu. Na waandishi wa habari pia na wadau wa soka wameonekana kuifuatilia Simba na kupiga picha na hivi na hivi, na wakitaja sana haya majina Christian Leonel Ateba, Fernandez Mavambo, Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale na golikipa Musa Kamara, wakiwazungumza sana hawa wachezaji ambao wanaunda kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika wale wachezaji 25 ama squad ya wachezaji 25 ambao wamesafiri katika kuelekea huko Libya kuwakabili hao Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Al Hilal Tripoli inapatikana katika jiji la Libya ambao ni jiji kubwa ama jiji la kitalii ambalo lina idadi kubwa sana ya watu katika mji huo wa Libya. Hivyo Simba wapo tayari sasa kuwakabili au Al Hilal Tripoli, ambapo mchezo utachezwa Septemba 15 siku ya Jumapili majira ya saa 2 usiku, ambapo Simba watashuka dimbani dhidi ya wenyeji wao hao Al Hilal Tripoli. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi fanya hivyo, gusa kialama cha kengele na subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila sana, kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na habari hizo, basi subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel yetu ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele. Basi fanya hivyo, gusa alama ya kengele na subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips kutoka pale klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kikosi cha Simba kutia ama kutua pale katika jiji la Tripoli Libya kwa ajili ya kuwakabili Al Hilal Tripoli, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili Septemba 15 katika jiji hilo la Tripoli huko nchini Libya. Simba wametua akiwa na kikosi cha wachezaji 25 na baadhi ya wachezaji wamekuwa lulu kwa mashabiki na wadau ama raia wa Libya, akiwepo Musa Kamara golikipa, Fernandez Mavambo, Christian Leonel Ateba, Joshua Mutale pamoja na Jean Charles Ahoua wameonekana kuzungumzwa sana ama kuonekana kuwa gunzo sana katika jiji hilo la Al Hilal Tripoli juu ya mashabiki wa klabu ya Al Hilal Tripoli, wakataka kuwajua hawa ni wakina nani ama ni wachezaji wa aina gani. Hivyo Simba tayari wameshawapa ubaridi wa Arabu juu ya kikosi chao pamoja na mashabiki wao tayari wameshaingia ubaridi, na mchezo utachezwa siku ya Jumapili Septemba 15 katika jiji hilo la Tripoli. Basi kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, fanya hivyo ili usisukupitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani.